Nataka nihubiri somo nasema siri ya kufaulu ama siri ya mafanikio, le secret de la réussite. Amen. Nilikuwa na pana difference yenye iko katikati ya réussite na échec. Nikasema réussite ni échec zenye ziko corrigé, mais échec ni matokeo pia ya kazi mtu anafanya, lakini succès ni ujumla ya vile vyote. Wakikwambia huyu mtu iko na succès kumaisha, wale iko na experience, ni mtu mwenye anajumulisha vyenye aliweza na vyenye alishindwa vyote, anavitia fasi mwa, banasema huyu mtu ni expert mumaisha. Kila mtu wa kufaulu, kuna walioshindwa, kuna walioshindwa ili wawe mlango ya kufanya watu wengine wafaulu. Paulo iko na relate safari ya watoto wa Israeli mu 1 Corinthiens chapitre 10, anasema haya mambo yaliwapata kwa njia ya mifano. Sikiliza, batu banakufa, batu banateseka, nyoka zinabaluma, njala banapata, kiu ya maji, wengine wakaidiwa kuingia wa kuingia. Kisha baadaye mtu mmoja akiye kutuambia kwamba vyenye vilipata aba batu vilibapata juu ya mfano kwa kizazi kinachokuja. Sasa usipendake Mungu akufanyake mfano ya kufunza watu, kuwa mtu motajifunza kwa walioshindwa. Leo kila nabii Mungu akimtuma iko na ugumu ya kukatala, juu anakumbuka kwa mwalikatalaka wakamtupa mumai samaki kamumeza. Kuko faso yenye unaweza kuwa stare mwesheke me kila mwatakuonaka anajifunza wewe juu asikufanane. Waliofaulu wana historia zao na walioshindwa wana historia zao. Usipende ufanane na mtu, sababu kila mtu iko na hali yake aliweza ndani maisha, na kila mtu iko na sababu ilimfanya kushindwa. Mojawapo ya vitu vinafanya watu wadumu katika kushindwa ni kipindi unafikiria kama uko contre kuishi maisha ya mtu. Hauko oblige kuvivre maisha ya wazazi waliokuzaa. Kuzaliwa na maskini haiko zambi, lakini kufa maskini ni kusudi ya mtu. Kumbe position yenye mtu iko nayo maisha haiko njo problem, mais probleme ni kudemere. Kuanguka haiko problem, probleme ni kubakia kwenye uliangukia. Kushindwa na unatemeremu kushindwa ndio shida. Kukufa ya Yesu haiko njo problem, mekubakia yake mkaburi, imani yetu itakuwa na mashaka. Sema amen. Katikati ya siri zitamfanya mtu kufaulu, chukua siri ya kwanza, silence. Ambia aliye karibu yako, jifunze kukaa kimya. Hii ni mojawapo ya nguvu zangu za huduma. Nimejifunza kukaa kimya. Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 14, sikiliza Mungu anaambia Musa, gardez silence, l'Eternel combattra pour vous. Attention, haiko kila vita njo vita ya Bwana. Vita ni vya Bwana kama ulimwachia avyo. Mungu atete yake mwenye ngana ajitetea, na Mungu aseme yake ni mwana mwanadamu. Mungu hatapiganaka vita na onga anapigana. Nisikutambia Mungu, hii probleme haiko tena yangu, hii probleme mimi nakuachia. Sauti tasimame na kuambia vita sivyo vyako, vita ni vya Bwana. Aussi longtemps ungali najitetea, Mungu atakuteteaka. Kuna vitu vingine ambavyo hata ukijitetea hautaeleweka. Kumbe kukaa kimya ni silaha ya waliofaulu. Baadhi ya waliojifunza kukaa kimya, maisha yao ilikuwa na assurance. Mtu wa silence anakuwaka seme confusion mkaa ya adversaire yake. Juu abajua position yako. Bali sema me abajua uliwaza nini na ukasema nini baada ya wao kusema. Kumbe kila utakapongelewa, jibu yako kubwa patia maadui ni kukaa kimya. Ukikaa kimya, wao wenyewe wataleta majibu kwa maswali yao. Mebana kusema saa hii unatafuta mwali kusema kuko mwanarisikia kuuliza habari, kumbe haijua wewe peke unimpatie. Mtu aseme amen. Kuna watu wenye bo peke wanajisaidia kutapanya habari zao. A force uko unauliza maneno yako, we peke uko unasaidia kwenda. Na note bien, bienye bana kusemaka bikwake na nguvu kama vyaonekana kuweye na vyatoka mkinywa yako. Kumbe vya vitakuchafula haiko vya watu walisema, vyenye vitakuchafula ni vya vitatoka mkinywa yako. Jikaze kukaa kimya. Wanaongea we kaa kimya. Ni hivi unakaa kimya. Nijibu. Sema amina. Hawezi weza pigana na mtu mwanapenda kuchafula. Mtu mwenyeko anasema bongo hawezi mkontredire tu, anaamini vyenyeko anasema. Na wewe amini kweli yenyeko mwe, kisha ukae kimya. Bongo yoyote aussi longtemps conscience yako iko tranquille, usijitete yake. Sema amina.
Joseph alitika prison juu ya nini? Juu alijua kama hayabakaka. Mwisho na mwisho mtetezi ya wanyonge atasimamaka wa mwisho na atamteteaka. Étant donné Joseph ajireproche kitu, atatoka tu mu prison. Problème yako tademeurer ndani juu we peke au yakala kimya. Note hiki kitu mwakili yako. Problème haiko situation yenye ulipata. Problème ni comportement yenye utakuwa nao mu problème. Kuko mtu mwange jua habari zako wewe peke ungekuwa agité. Sasa uliagité ukampatia vya kuongea. Hata kuprovokake vyae kala kimya. Usipiganake na mtu wa silence, utakuwa na tension. Juu ya nawazaka na vyangisema au. Mungu akupatie arme yenye hawezi kucontourner, banaita silence. Ndio maana ba Français balienda mbali bakasema au repos les intelligents par le silence. Les intelligents. Problème ya kukosa siri ndio nafanya badadetu wanakwama. Fiançailles ngali ya un mois usha poste kwa Facebook. Hauyo ule mwalikupenda ukampublier kona connaissance ngapi mbarafiki benye abakupendake. Ndio maana Waswahili wanasema fichika uchumba onyesha ndoa. Vitu vikingali mbichi, we ficha vitu. Biblia inasema mvumilivu hula mbivu. Ukificha vitu vitakuletea matokeo ya mzuri. Ukivionyesha mtu unakuwa na sterilité kisha upate mimba waze expose na haiyazaliwa. Mlozi mwalilogaka ataoga tena, lakini akishaona mtoto ye peke anakuwa na confusion, anasema yawezekana Mungu wa magoti angali mzima. Kuko vya munaonyeshaka vya mwezi onyesha. Écoutez, mes filles, n'osez jamais prendre vos mecs et les exposer aux réseaux sociaux. Muko risque mbili. Garçon hayakuwa na engagement kuwe unamtia ku Facebook, on ne sait jamais. Demain après demain, ce garçon peut partir. Benye baliona photo bakayaenregistrer, batakuwa na boga ya kukia poste candidature zabo paske banajua mtu mwingine alikuwa pale. Ya pili, huyu ndugu kumtia pale ni kujihatarisha wewe peke. Zaburi 37 mstari wa 7. Mi napenda kitu Daudi anasema hapa, aseme ukae kimya mbele za Bwana na umngojee kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye. Mwenye anabarikiwa ayamaliza baraka, mwenye alilungaka ayamaliza mavoile, mwenye alizalaka kutosha kitanda ya maternité, mwenye alipenda mwavyo ayazimaliza zote. Kila utakapoona mtu alibariki, usijaribu kumfungia roho. Aliyempa atakupa kesho. Mwenye alimbariki angali na mpango juu yako. Juu Mungu wa magharibi akingali mzima. Kama ungali mzima, usikate tamaa. Hakuna mko na droit kukuita pauvre na ungana pumua. Mwenye anakufa ndio wanaitaka pauvre. Juu hana kitu, matumaini naishi. Mebangapi tuliona ba maskini tukabajua ba maskini. Kwa dakika ya mwisho muinua wanyonge akawanyoshea mkono akawaambia, kuja sasa nikuketishe na watu wa heshima. Hujafa, hujaumbika. Ambia aliye karibu yako, jifunze kukaa kimya. Kukaa kimya ni silaha ya washindi. Kukaa kimya ni kitu kinamfanya mtu abaki akijiamini. Les cris sont l'arme des lâches. Un homme intelligent est silencieux. Tout se passe autour de toi, ça passe inaperçu. Tu fais semblant comme si rien n'était. Uko unaviona en face, mais unavimeza ndani. Siri ya washindi. Notez bien. Shujaa haonyeshe vidonda, shujaa anaonyesha kovu. Kuna watu ukiwaonyesha vidonda, kidonda ni faiblesse, ataprofite mwale faiblesse yako, anakunyonga mpaka unajisoumettre kuye. Lakini akiona kovu, kovu ni cicatrice. Cicatrice yako ya leo ni témoignage yako ya kesho. J'aimerais dire à quelqu'un que tes cicatrices sont tes témoignages, mais tes blessures sont tes faiblesses. Usiongeake kama roho inalumia. Kila mtu akingoa useme usemaki. Saa yenye watu wanakungoa uongee, usiongeake kitu. Siku yenye abawazie kama unaweza sema utaongea sasa. Tes cicatrices sont les symboles de ta force. Je répète en disant ceci, les cicatrices que tu as sont les symboles de ta force. On devient fort quand on a des cicatrices. On devient faible quand on montre ses blessures. Sema amina. Mu Marc chapitre 14 verset 59, kuna kitu kimoja kimefanyika na hiki kitu kimenifunza sana. Yesu yuko mu procès, Banamhukumu juu ya vitu vyenye havieleweke. Je vais vous dire une chose. Accusation zote zebaleta comme maplainte za kuhukumu Yesu, hakuna yenye iliweza kumwincriminer. Hapana. Sasa balikuwa banasouleve hii, banafanya banepeze, basema hii haiko cause ya sie tuue mtu. Kwenye Yesu atakuya kuperdre force ni wapi? Ni siku yenye alifungula kinywa ya kwanza. Maandiko wanasema kila walipomswali jambo Yesu hakujibia, walimuuliza Yesu hakujibia, mpaka kachanganya akili zao, hawakumwelewa ni mtu gani. Lakini siku Yesu aliongea ni siku kuhani mmoja mkuu anasimama mbele yake anasema, wamoja wanasema kwamba wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu akabrize silence, akawaambia mimi ndimi. Maandiko nasema kuhani akasikia hasira akararua kanzu, na ndio siku walienda Mungu kuko vitakuwaka siku vitakutoka mkinywa. Maandiko inasema hakuna kimwingiacho mwanadamu kinachomchafua, lakini kila kimtokacho kinamfanya najisi. Hata urafiki bukole yake na mtu vyae usipartajake naye vie privée yako. Kuko batu lazima wajue mfuko wako, lakini maisha yako ya siri mupatie Mungu. Hakuna adui mubaya kama adui anayejua udhaifu wako. Kadiri uko anafunguka mbele ya mtu, na kadiri siku atakulumiza utaumia nguvu zaidi. Nguvu ya mtu ni siku watu wajua nakuwa mkia ngapi. Akuambia unakuwa munafiki, usemee vyako, sema ndio. Siku mwanadamu anapoteza siri, anapoteza nguvu yake. Na Yesu ye peke alikuwa na siri ya kuambia baba. Bali muuliza Yesu, utarudia wakati gani? Akasema mimi sijui, malaika wa mbingu hawajui, Baba peke yake ndiye anajua. Koma wewe ndio utarudiaka na haujue siku utarudiaka. Alijua nikiambia aba watu siku ndakuyaka bata nitumikiaka. Tupatane hapa. Kama Yesu angesema ndakuya le 13 avril 2050, mpagani yeyote angefanyaka zambi siku tu mwezi ya tatu inaenea, anajua le 13 mzee atakuya ya avril, anaokoka. Na tuambiane kweli, katikati yetu sie wote tuko mkanisa hapa. Sababu mbili zinatufanya tuokoke. Ya kwanza ni sababu haujue ukikufa utaenda wapi. Ya pili, haujue parapande kilia utaenda wapi. Hakuna cha tatu. Maana baraka ni haki yetu kama watu wanaomwamini Mungu. Hatuombee Mungu juu ya kubarikiwa. Tunaomba Mungu sababu alituumba ili tumwabudu. Na anasema ishara na miujiza zitaambatana na watu wanaomwamini. Ina maana kupokea muujiza sio gharama, sio hitaji, ni haki yetu. Yesu anaenda mbali, anasema usinungunikie chakula wala mavazi, maana hii ni haki yako kama ukiniamini mimi. Tumwaseme amina. Kinachotufanya tubaki uaminifu kwake, sababu hatujui baada ya hapa tutakuwa wapi. Sema amen. Bwana akupe mwisho mzuri. Nasema Mungu akupe mwisho mzuri. Avantage ya pili ya silence. Silence na kuempêcher maisha yako sikuwe esclave wa maneno yenye ulisemaka. Mtu mwanagardaka silence abata mwita mkikao aende samba. La majorité ya batu banekalaka kimya mu maisha basambe maneno. Ni depuis ulianza ikala mu bikao ya batu munateta ndio unaanza samba madossier. Tangu likaa kwako uende kwa mtu kuongea habari, hakuna mtu alikuita. Na mtu akikuletea maneno ya watu walikusema, muulize kitu kimoja, waliponiongea wao walijibu nini? Sasa haiwezekani sasa alikuwa wananiongea ulinyamaza kimya. Haiwezi kuwa. Maana saba alisema na wao walisema. Kwa nini unaletea maneno ya watu walisema, hauniambie vyako ulivyojibu? Sababu mbili zinafanyia mtu mwenye alienda pana habari wa kwanza afike wa kwanza. Ya kwanza, anakuwa anaogopa yeye ndo alisema vya mingi. Sasa bakifikisha vyenye yeye alisema vitakuwa na nguvu na vinamharibia. Mara kwa mara mtu atakuletea raporo ya mtu wa kwanza. Fanya angalisho, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuianza. Aye tu. Ya pili, kwa banaletea habari ya kwanza, sasa anagundua kama intérêt zenye kunazo kuweye ni za mingi, na anakuta kama hii habari ukiipata juu yake anarisikia kukupoteza. Hakuletea habari juu anakupenda, anaprotege intérêt zake. Siri ya pili, uvumilivu. Ambia aliyekaribia kwa uvumilivu, la patience. Kanisa ya Mungu, mnisikie mzuri. Pourquoi église na perdre force? Tuko na ba chrétien benye bako déçu. Tuko na ba chrétien benye patience ilishapotea.
Ekuwa naomba mehamini tena vyenye kwa naomba ye peke. Biblia inasema mkitabu cha Mezali, kinachosubiriwa kikichelewa moyo unavunjika. Ndiyo uko na raison ya kuvunjika, mais hauna raison ya kuperdre patience. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili atakapokuinua atakuinua kwa wakati wake. Lakini maandiko yanaanza kwanza tunyenyekee, haianze na atakuinua kwa wakati. Yaani anamuinua mtu aliyenyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Sans la patience, tu ne seras pas élevé. Tu veux commencer l'église aujourd'hui na kufanya maplein, Dieu ne le fera jamais. Parce que même Jésus a commencé par 12 disciples avant leo dunia mzima imprêcher. Tu veux commencer avec un magasin, je vais te dire que tous les commerçants que tu vois ici ont commencé avec peu de choses. Tu veux commencer par un mariage, le mariage commence toujours par les fiançailles. Le contraire de ça, c'est la magie. Tu veux commencer par prophétiser, prophétiser a commencé d'abord par servir Dieu. Tu veux commencer à prêcher, prêcher a commencé par écouter les prédicateurs. Donc, jamais Mungu anaweza kuanzia kusomea. Différence ya Jacob na Zakayo ni nini? Bote banapenda bakutanane na presence ya Mungu. Mais différence ya mumoya, hata ngoe ya Mungu chini, anamungoya kumkuyu. Mnaona resultat ya Yesu ilikuwa nini? Sana pita maandiko yanasema akamwona Zakayo akamwambia Zakayo shuka. Juu ya nini? Juu saa Yesu alipita Zakayo alikuwa yule kukua chini. Siku yote yenye Mungu atafanyia passage maisha yako, anakukuta yulu njoo kwenye huko, jibu yake shuka upesi. Mais Jacob hakuanzia kwanza yulu. Jacob alijifunza kuingia chini. Maandiko nasema akaweka kichwa juu ya jiwe. Mais resultat ataona nini? Ataona ngazi inatoka mbingu inashuka, malaika wanapanda na wengine wanashuka, sababu alingoea Mungu chini. Ndio mimi naambia dada mumoa, siku batakuita kumazabonde imo nakataa. Ukuwe mgonjwa, ukuwe unataka kufa, uende imba. Mungu asikuelevaka eleve roho yako. Bakia ule ule mwetulijua. Roho yako kiinuka, maskini habata kusemaka hako tena. Roho yako kiinuka na mzazi mwalikuzalako tamwambia haiko mwenzako. Me Mungu akikueleve, batu banaweza tuliza mbao mtu anakuwaka patron me achagulake batafika kwenye iko ni nguvu zako. Kuna mapito mengine Mungu ataruhusu upitie ndani yako, jitengeneze roho ya uvumilivu ndani yako. Hakuna mtu malifaulu mwenye kuwa na uvumilivu. Katikati ya vitu vinawapatia esheke, mnapenda resite za mbio mbio. Mwisho yazo ni mbaya. Kuna njia ionekanao mwepesi kwa macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni upotevu. Walio upande wa Yesu waseme amen. Ahadi zingine za Mungu utapoteza sababu ya kuwa haraka. Hautakia niambia miaka ngapi mimi naomba mwe kanisa, miaka ngapi unafanya kubafungu nile hitaji leta kwa nini? Juu ya nini mpresence ya Mungu ndio mnapenda muonyeshe Mungu kama anashindwa kwa wakati mdogo. Wakati yote umepoteza ndani ya dhambi, uko unafanya mambiasi, unakuya saa nyusha kuwa msigala. Ndio unakuya kwa Yesu iko. Kwanza na Yesu anakuwa na huruma. Anakuwa na huruma. Kuko watu wengine be Mungu akiona madegaze walifanya mparkuru yao, habamerite kupata bibako nayo. Kumamimba zoliswapea ongeza laka. Shangilia rehema za Bwana juu ya maisha. Haongeza laka. Seve yako ya. Kuko maadui wenye Mungu atatia pembeni yako juu atengeneze roho ya uvumilivu. Kwa taarifa zako maadui wote hawatokee pembeni ya mtu, hapana. Kuna wengine utaombea Mungu niondolee hao, wanabaki pale pale. Oh baba ni uwi hai. Unakia kutana mnaombea akufu. Iko hai. Tena kwa nguvu mpya. Maadui wengine ni maeskalia za kupandia tu Mungu akueleve, ni milalo ya kuvukia yako tufikie mubaraka zenye uko ndani. Bila Penina kukua karibu ya Ana, Ana hatapata Samueli. Mateso ya Penina na matusi yake ndio vilifanya Ana apate Samueli. Penina angekuwa anatukana Ana, Ana angepata nguvu ya kwenda Shilo kwenda kuomba Mungu. Kumbe kuna watu Mungu atatia karibu yako, matusi yao inakufanya uwe na roho ya maombi. Unapoomba kwa nguvu, Mungu anakukumbuka kama ungali pale. Ndio maana Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli. Hakusema nijapobaki.
Nijapopita. Passage inakuwa na kuoko unatoka na konyoko naenda. Très important. Kuko maadui wenye Mungu anatia pembeni yako juu wa marquer histoire yako. Mfano Goliathi. Goliathi haikuwa adui ya mbaya mbele ya David. Ni boga ku Israeli juu atabatukana pendant 40 jours. Ni boga kwa ndugu yake na David ba Eliab juu walikuwa wanaona kifua ya Goliathi wanatetemeka. Me banaona David Goliathi kuwa mlima bandugu yake na Daudi. Me Daudi sana ona Goliathi akumwona mlima. Daudi akaona Goliathi kama escalier kukanyanga na kupanda tena. Sababu gani? Bila Goliathi hatungejua David mbiblia. Bale badui wa vile Mungu abaongeze pembeni yako. Beba atakupandisha viwango. Mungu alete wengine bakumi pembeni yangu. Mungu akijua kama uyakuwa na makuta kulipa information ku radio, anaweza patia adui yako moya upako ya kwenda kusema manyumba juu apeleke jina yako wenye balikuwa bakujue bakujue. Wana wazee kuko mwenye ange kusema fasi fulani abaje kuiwaka. Wale wa vile Mungu awapatie upako na matransport za kila siku wapeleke habari. Mungu anayua uyakuwa na media. Anautilize kinywa ya mtu mwe peleke information yako. Kumbe iko na répandre jina yako bila kuyua. Kuko watu watakuwa ba evangeliste ya kuprêcher jina yako kwa masikio za watu. Usikuna jua juu ya madossier za mingi. Kuko madossier kwa ufora uminimize. Ni wa chini sana. Kuko watu wataconfirmer Mungu wako avec retard. Comportement yako haiko saa yao. Usiharibishake originalité yako juu ya fujo za watu. Chacun représente ses parents. Si tes parents ne t'ont pas appris l'impolitesse, reste poli. Peu importe les provocations, garde silence. Vous aimez la vie de facilité. Tu ne veux pas travailler, tu ne fais rien. Parmi ma cause zinatuma leo mnaanza hangaika, c'est parce que vous ne voulez pas travailler. Et voilà aujourd'hui ce que vous font les Arabes. Qu'est-ce que cette histoire d'influenceuse sur les réseaux sociaux? Tu veux influencer qui? Avec quoi? Je vois les filles vous dansez n'importe comment sur des TikTok, sur des réseaux sociaux. Écoutez-moi, mes sœurs. Est-ce que ta seule bonne manière de gagner les vies sur les réseaux sociaux, c'est d'exposer ta nudité? C'est de t'exposer en dansant comme une personne qui n'est pas normale. Qui vous a appris ça? Tu peux impacter l'Internet sans faire de mauvaises choses, mes amis. Qu'est-ce que cette histoire? Qu'est-ce que vous voulez, les enfants de Dieu? Tu te déshabilles. Tu mets la musique, tu danses comme n'importe qui. Mais écoutez, mais je vais vous surprendre une chose. Un homme aventurier, c'est pas sur les réseaux sociaux que tu vas trouver le mariage que tu as manqué dans les quartiers. C'est pas sur les réseaux sociaux où tu vas gagner le mariage que tu as manqué même dans l'église. Arrêtez cette histoire de s'exposer. L'homme qui viendra t'épouser aura besoin de ton CV. Il va fouiller même si ton compte TikTok, il va regarder tes vidéos. Même si l'homme t'aime, tu perdras le mariage parce que tu as un mauvais CV. Si c'est un homme aventurier, il n'a pas besoin de ton CV. Si c'est un homme aventurier, il n'a pas besoin de ton histoire. Mais un homme qui veut t'épouser va fouiller dans ton passé. Il va fouiller, ne vous en faites pas. J'ai vu une fille perdre le mariage à cause d'une photo. Il a fait l'aventure avec un mec, c'était en 2014. Et le garçon était aux États-Unis, il voulait l'épouser. Ils sont en pleine préparation de mariage, les amis. Le garçon lui a dit, tu veux t'épouser, tu veux te marier, mais rappelle-toi que j'ai encore tes images à moi. Oh mon Dieu. Le mec a pris les images, il a balancé sur l'Internet. La fille est complètement nue. Les garçons aux États-Unis voient les photos. La fille qui essaie un peu à se justifier, le mec dit non, c'est fini entre moi et toi. Jour J, moins 2 semaines de mariage, la fille a perdu le mariage. N'ose jamais envoyer ta photo nue. Les amis, vous blaguez avec les réseaux sociaux, mais demain vous allez pleurer. Toi, tu envoies la photo, tu ne sais pas quelle personne pour qui tu envoies la photo. Et c'est comme ça que beaucoup de personnes sont en train de perdre leur dignité. Les filles, ne soyez pas esclaves des gens qui commandent votre vie na hana engagement na wewe. Ni urafiki tu simple amuyawanaka yapana mali kwenu. Écoutez, qu'est-ce que vous voulez? Maandiko nasema heri kula mboga za majani kuliko kula nyama za ugomvi. Itika maisha yenye uko nayo. Hauna kazi, hautumikake, haufanye business. Tu veux chaînette en or, tu veux bijoux en or, tu vas finir là où les autres sont en train de finir. Koma bibi mwenye anajua salaire ya bwanake ni $100, anaweza mlomba baze ya $300. Pour que bwanako akuzie baze ya 300 anapokeaka 100, il faut aweke salaire ya 3 mois na muko na batoto. Seki mtu alipa nyumba, mtu alipa kura, mtu alipa maji na batoto habatasoma. Tamaa ya wapi inaweza kupeleka pale mwele dimension? Hakuna mwanamke wa Mombasa, mwanamke wa maexigence. Maisha ngali chini mko na mbrie bwana tendani wa siku gani? Siangalie kwanza anaingiza ngapi munyumba. Hivi zatakuwa nazo aende huo mzungu akuletee bende bakowe. Tutulie kwanza. Juu mtu aende kwa atoshe dolari yake. Convaincre kwanza roho yake. Mafi, garso aendake kwenu hivi hivi. Vya vitamubeba ni vya viko muroho. Hakuna mwanaume wa mchoyo wenjo aujue lomba. Ona kuana franga meaunipake strategie za kumtosha hako franga njo uyakuwa nazo. Hakuna mwanaume mwapanake. Kila mwanaume anakuwa faible mbele ya bibi yake. Udhaifu ya kila mwanaume ni bibi yake. Mwanamke ko capable kuchanger decision za bwanake. Na balifanya reunion ya famille bakwa wote bakashindwa. Batoto bakaleta conseil bakashindwa, mama akifika bwana na changer ya vie. Kama wako haiko vile maki ungana kazi. Uvumilivu ni tunda la roho. Mwache pupa, pupe na baua. Njo conseil niko napatia watoto yangu, mes filles, je baisse ma voix, je vous conseille, ne soyez pas des filles échantillons. Kukuwa badada bakonjewa. Échantillon ni elema yenye inauzishaka zingine maartikle, me yo peke abayuzaki. Hawezi kuwa wanakuya wenjo mwenyewe nde uzisha wenzako. Garçon anakukamata 5 ya fiançailles, munaenda mulishafanya vyote sofe kwenda mbingu. 5 mois mwenzako anachumbiwa naenda. Manake wewe njo fie mwenye utakuwa nafanyaka bengine batoke. Wa utoke juu ya nini? Et vous les garçons, arrêtez kubusie temps ya batoto ya watu. Kama unaona una mpango na mtoto wa watu, achae. Deception na lumaka meko deception zingine ni dawa. Atalumia 48 heures mais après atajirétablir. Mwenzako anakuwa nao ku university anakuchunga depuis unasomaka. Après licence hauna haya. Unamwambia mimi natafuta wa niveau yangu. Make mimi nilikuwa wa niveau ya G1, unatafuta wa LD. Hakuna problème. Na attention, c'est pourquoi mko mnaangalia ma mariage mingi ziko instable. Juu ya nini? Hakuna Mungu mwanaweza kupatia maisha ya mzuri mundoa na uliacha machozi ya bafie mu jeunesse yako. Troisième secret, je vais terminer par là. Objectif. Siri ya tatu ya kufanya kufaulu ni kukuwa na lengo. Batoto ya Mungu, msiko mnafanyaka vitu bila objectif. Petro nimempenda. Petro ko différent na mitume ya Yesu wote. Petro anauliza Yesu hivi: mzee, mimi na kama nje tuko tunaenda, ushatuambia kule unaenda kufa. Mimi napenda tusimame tuongee vitu saba naume bazima bashamuka. Mimi napenda nijue hivi. Mimi niliacha bibi yangu, nikaacha na mtoto wangu. Petro alikuwa na akili ya kuwa na wazaa saba wale wengine. Mimi napenda nikuulize, sie tulikufata tutapata ni batoto ya Mungu? Usingie mukope yenye hauna ndani intérêt. Usingiake mu vitu yenye ujiretrouve ndani. Siku moja Yesu iko anaongea na wanafunzi anabambia, nilipowaita sikuambia mje na koti wala mkoba, lakini tangu sasa kila aliye na koti aliuzishe anunue mipanga. Petro aligusa tu nyuma akaambia Bwana, mimi hapa nina mbili. Yesu akasimama akazigusa akasema, mzee, zinatosha. Yesu akashusha roho ya Petro akamwambia, hapa mtapokea 100 na mbinguni uzima wa milele. Mimi nakupoze question, mubyenye uko unafanya uko ndani na intérêt gani? Mwenzenu alikala mu nyumba, apare nyumba balijengana Bwana. Bwana akamwambia kusiku ze mimi nafanya na wewe, mimi nakofrire cadeau ya nyumba. Hii haiko kujina yangu. Mimi netia kujina yako, utavifanyavyo unapenda. Naone kalieni. Luyenge, un car poulet, iPhone 13. Mungu asaidie mtu mmoja hapa. Habakuki anasema hivi, nitasimama kwa zamu yangu. Habakuki sura 2 mstari wa kwanza. Nikatazame lile Bwana atakalolifanya katika kulalamika kwangu. Mtu yuko kuzamu meko nalalamika. Or majorité sentinelle halalamikake na hayaona danger. Inaweza kukufanya maisha yako ibakie chini, japo Mungu ana mpango wa kukuinua juu. Na msafari ya malengo Ennemi wa kwanza motakutanaka naye ni badui bakudévier étoile yako. Kuko batu bana vivre mu maisha maétoiles zabo zilikuwa déviées. Yenye iko ndani haiko njo yenye kikuwa ndani. Tu as étudié la pédagogie. Leo tutafanya prière ya conquête ya maétoiles. Mtu ulifanya STEM, destin yako ilikuwa préparé kukuwa munganga. Saa hii ukosha macarte simu. Sasa tuulizane mimi na wewe. Ulisomaka simurologie? Uliza mwenzako nyota yako uliacha wapi? Na usijali na watu watakao kuvunja moyo, bakia mu malengo yako uendelee. Mu vitu vyote vyenye Mungu akufanya, Mungu akuumba mwanadamu apendeo na watu wote. Ila usisubiri na kutangazia kama kuna watu hawatakupenda. Hata ujipendeze kwao hawatakupenda. Kumetembea nao vile wakuchukie, waendelea tu. Hakuna ujanja unaweza fanya juu roho yenye na kuchukia yake kupenda. Bangapi ushatengeneza nabo na mngali vile vile. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Kila Mungu akiinua shujaa, shetani anainuaka wake. Vous savez pourquoi? Siku yenye Mungu aliélever Adamu comme créature parfaite yake, shetani akaélever nyoka akamkutanisha naye. Adamu flèche yake kadévier juu ya présence ya nyoka. Mungu sa aliélever Adamu, nyoka akakuya. Siku aliélever Noe, shetani akaélever pombe akitia mbele yake. Noa angelewa muvinyo, asingefikia kiwango cha kulaani mtoto mwalijizalia yeye peke. Anaélever Abrahamu, shetani anaélever utasa na bongo. Paka inafika kipindi Abrahamu anda pana bibi yake, anasema bongo ni dadake juu ya njala. Ile pepo itaingia kwa Isaka na ile pepo itaingia kwa Yakobo, na atadanganya enjo Esau na haiko yeye. Niko nauliza hivi, shina yenye nabatesa kwenu ilitokea kwa nani? Mungu anaélever David paka na mwambeliri na jina namuita l'homme selon mon cœur. Shetani anainua banamuke. Question mimi nakuposer, obstacle gani shetani alishaka élever mbele yako yenye saa unadesidaka kutaka kuendelea, kile kitu tu kimoja kinakurudishaka nyuma? Kila mtu anakuwa na kakitu kenye kanatumaka hasogei. Na we peko na kalafa simo unasema bibi inanifanya ngizi niko sai ni haka kakitu. Mungu anaweza kupa kanisa ya mzuri, tabia moya inatuma na iua. Lakini kenye mimi napenda, Adamu wa pili sa Mungu alimwélever, nyoka tena kakuya. Adamu wa pili njoo Yesu. Nyoka akamwambia, kama ukinisujudia nitakupatia falme zote za ulimwengu. Yesu akamwambia, leo unajitrompe identité, mi haiko la Adamu wa kwanza. Sulemani anasema mmezali, kama kuna vitu vitatu ambavyo sielewi, naam ni vinne: mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Japokuwa nyoka ikipita kumwamba haiachake trace, iliacha trace mu jardin ya Eden sababu ilipita ku udongo. Mwanadamu wa kwanza alitengenezwa kwa udongo, lakini Paulo amesema sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kubwa la pembeni. Yani passage ya shetani kwa Yesu haitaacha trace. Na ndio maana kanisa tuna ushindi, sababu tumejengwa juu ya msingi ulio imara ambao ni Yesu. Kila waliojengwa juu yake hawakutikisika. Nataka kuombea Mungu nipandishe nabii ambaye atatupeleka katika clôture ya hii maombi. Je te dirai encore une chose. Mu parcours yako ya malengo, faites attention à des gens qu'on appelle des hypocrites. Bale batu benye balikamata Bartimée, Yesu anabatuma. Njo bale batu benye balimukemeaka bakamwambia unatusumbua. Batoto ya Mungu, ishi na mchawi monajua kuliko munafiki mwenye usiaujue. Kubali uchumbie mtu monajua tabia zake kuliko kuchumbia munafiki mwenye kuanafichika tabia. Et j'aime quand quelqu'un me parle de mensonge alors que dans mon cœur je connais la vérité. J'aime quand quelqu'un me raconte des fausses histoires Alors qu'en réalité, je connais la vraie version. Les hypocrites, vous êtes courageux. Tu dis à une fille, je t'aime, alors que tu ne l'aimes pas. Tu dis à quelqu'un, vas-y, on est ensemble, alors que tu n'es pas avec lui. T'en fais pas, je t'abandonnerai pas. Mais où es-tu aujourd'hui? C'est pas la personne là qui t'a abandonné, qui t'a dit que je ne te quitterai jamais. Mais il est où là? Ndio maana Mungu ni rafiki wa mzuri. Shikamana na Mungu, mpatie confiance yako. Mnafiki ni mtu mbaya sana. Rafiki ni mtu atajifanya rafiki yako sana, mais ni rafiki wa majira. Mais ne vous en faites pas, l'État finit toujours par révéler les hypocrites. Que vous le vouliez ou pas, attention, quand Dieu a élevé Jésus, le diable a élevé un hypocrite qu'on appelle Judas. À tes côtés, il y a aussi les hypocrites. Que le Seigneur te donne les yeux spirituels pour les identifier et savoir qui ils sont en réalité. Et pourquoi ils sont à tes côtés. Que Dieu les chasse. Mets-toi debout. On va prier avec toi.